Si kama naelewa. Roho Mtakatifu anafanya vitu vingi sana ndani ya mtu. Cha kwanza, anamsababishia mtu amjue Mungu, anamkamilisha mtu. Ndio maana anaitwa Roho Mtakatifu. Yaani anafanya Mkristo ama watakatifu. Maana watu tunaita kanisa takatifu. Tunaita kanisa takatifu na Biblia inaitwa kanisa takatifu. Maana kama Roho Mtakatifu hayuko ndani ya kanisa, huyo mtu hajakamilika kuwa mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako, bado hajakamilika kuwa mtakatifu. Ndipo utaona kuna mawazo mabaya. Hiyo ndio dalili mojawapo ya kuona kwamba uko mbali na Roho Mtakatifu. Hata ikija hali mbaya ya dhambi, hauifikirii kuiondoa, bali inataka kukaa kichwani na inakutawala na inakutafuna. Lakini Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, hali chafu yoyote inapokuja juu yako, anakupa hukumu. Sasa unakuta unakosa amani tu, kumbe anakusukuma, mwanangu umekosea, kaombe toba. Mwanangu funga omba. Unasikia nitafunga omba. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako, yeye ni mafuta. Mafuta. Unapotunza uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaendelea kujaza mafuta. Halo, kwa kadri siku zinapoendelea unakuta mafuta yamebaki hapa, yamefika hapa, yamefika hapa, yamefika hapa, yamefika hapa. Yakifika hapa, wewe ni mtu mwingine, una upako wa ajabu, unaweza kuamuru vitu vya nchi vya nje vije juu ya maisha yako na itakuwa. Kwa nini? Kwa sababu upako umekaa ndani yako. Pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, uwe na upako. Pokea Roho Mtakatifu akufundishe. Yeye ni mwalimu wa kufundisha watu wa Mungu katika siri ya mbinguni. Pokea Roho Mtakatifu wewe.